Yes, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans baada ya mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania Bara na Namungo Football Club kutamatika na wananchi wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1. Magoli ya Yanga yameanza kufungwa na Mudathir Yahya Abbas, Clement Mzize na Stephen Aziz Ki, na goli la kufutia machozi kwa Namungo amejifunga Ibrahim Bacca kwenye kipindi cha pili. Young Africans wanazidi kujishindilia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwenye nafasi ya kwanza wakiwa na alama 46. Sasa Young Africans bila Diarra, Pacome Zouzoua, Romalisa, Kennedy Msonda, Aucho Guede wameshinda mchezo kwa mabao 3-1 mbele ya Namungo Football Club. Ni ishara kuwa Yanga ina kikosi kipana na ubora wao unafanana, ila wanatofautiana kwenye level ya match fitness. Young Africans wakiwa wanautafuta ubingwa wa mara ya tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara wameonyesha ni kwa namna gani wanaweza kuhimili mikiki mikiki ya NBC. Simba alidondosha juzi alama hii na kwenda kuwa wake up call kwa Simba Sports Club. Kwa sasa gap limesogea kutoka alama 7 mpaka alama 10. Mchezo unaofuata Simba ni dhidi ya Coastal Union. Sasa kibarua kinabaki kwa presha kubwa kwa wachezaji wa Simba ili kuweza kupunguza gepu baina yao na Young Africans. Katika ubora wa hali ya juu, Stephen Aziz akirejea kwenye kamba anafikisha goli 11. Miguel Gamondi kipindi cha kwanza aliwasoma Namungo ni nini akafanya kwenye kipindi cha pili. Aliporejea kwenye kipindi cha pili akaamua kutuma wachezaji kureact ili kuweza kutengeneza nafasi zaidi na kufanya mikimbio ambayo itawapa wakati mgumu Namungo Football Club. Wanapogeuka wanatani wanakutana na mashambulizi. Mwisho wa siku wakakubali kuruhusu magoli 3 na mwishowe wakapoteza mechi. Na Young Africans wakiwa katika umiliki wanajaribu sana kucheza mpira kwa kuanzia chini kabisa. Unawaangalia wakiwa na mpira wanakuwa ni 4-4-2, kwa maana wanasimama wawili juu, Clement Mzize na Stephen Aziz, lakini wakiwa hawana mpira nyuma wanashuka chini. Unamuona Salum Abubakar Sure Boy ambaye amechukua nafasi ya Ali Aucho anashuka chini kuja kusaidizana na mabeki akina Ibrahim Bacca, Yao Kouassi Attohoula, Dickson Job na Nickson Kibabage kukaba, wanakuwa na idadi ya wachezaji watano. Lakini pia unamuona Maxi Mpia Nzengeli akishuka chini zaidi akimwacha juu Mudathir Yahya Abbas, lakini Mudathir Yahya Abbas naye ameendelea kufanya kile ambacho amekifanya kwenye michezo takriban minne iliyopita, amefunga mfululizo. Kumbuka kwenye ushindi wa Yanga dhidi ya KMC alifunga mabao mawili, na leo hii pia ameweza kutupia kamba ambayo imewapa Young Africans mwanzo wa kwenda kuitafuta safari ya ushindi wa magoli 3-1. Namungo wakipoteza mpira wanashindwa kureact kwa haraka ili kuweza kurudi kuziba mianya na space ambazo ni hatari kwa timu pinzani. Unapomruhusu Young Africans aweze kukufanyia pressing kwenye eneo lako la hatari, basi ujue kwamba wachezaji wao kwanza wana quality kubwa, wana uwezo mkubwa wa kudribble, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti. Augustine Okrah anapiga nje, Stephen Aziz anapiga nje, bado unakaba kwa kutokuwa na uangalizi makini. Tazama goli la pili ambalo amelifunga Clement Mzize likitokea kwa beki wa Namungo Football Club, amechoma baada ya kuondosha mpira kutoka kwenye hatari, akaendelea kuwekea madaha. Clement akaweka pressure, akachukua mpira, akachagua engo, mpira ukakaa kambani. Tazama bao la tatu la Stephen Aziz, moja movement kubwa, wamepanda Namungo Football Club, wameenda wamepoteza mali, wakati kabla hawajarudi kuja kukaba tayari Mudathir Yahya Abbas akiwa na mali akawapoteza wachezaji watatu, full beki, beki wakati akapiga pasi ambayo imevunja mstari ule wa ulinzi wa Namungo Football Club, inamkuta Yao Kouassi Attohoula ambaye amefanya runs ambayo ni was very brilliant, kwa sababu amepiga penetration pass ambayo imevunja mstari wakati Mudathir Yahya Abbas inamkuta kwenye space akiwa mwenyewe, Yao Kouassi Attohoula akiwa ametengeneza movement ambayo ilikuwa ina madhara makubwa, na akaona hakuna haja ya kulazimisha kufunga yeye, akaamua kutengeneza assist kwa Stephen Aziz, akatengeneza vipasi nzuri. Aziz Ki ndani ya sita akatuliza mali, akachagua engo, akawapa wananchi ushindi. Namna gani Namungo walikuwa wanashindwa kuchelewa kuwahi kuja kuziba mianya ili kuweza kupunguza madhara zaidi, ambapo walikuwa wanaamini ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza huenda ziliwapoteza. Hawakujua kwamba wanacheza na timu kubwa. Ukija kwenye ubora wa Young Africans wakiwa wanashambulia, mafurubeki wao wote Nickson Kibabage kushoto, kulia Yao Kouassi Attohoula wanapanda juu, mawinga wanaingia ndani. Unamwona Stephen Aziz anakata ndani, unamwona Augustine Okrah naye pia anakata ndani. Ile ni kuonesha kwamba wanaongeza idadi kubwa wachezaji ndani ya eneo la kushambulia. Anakuwepo Clement Mzize, Mudathir Yahya Abbas, Stephen Aziz. Tayari ni wachezaji wanne ambao wanakuwa na uhatari zaidi, na tunafahamu ubora na uwezo mkubwa wa Yao Kouassi Attohoula kuweza kupiga majaro ndani.
Mwisho wa siku Namungo amepoteza mechi, Young Africans wamechukua alama tatu muhimu, wanatengeneza gepu. Alama dhidi yake na Simba Sports Club kwenye ubingwa ni alama 10 kwa sasa, wakiwa na pointi 46, Simba akiwa na pointi 36. Wanayo kazi kubwa ya kuwafukuza wananchi kwenye kilele cha msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana kama wataendelea kufanya hivyo, wao mchezo uliopita wamepoteza, hii ni ngumu zaidi. Mchezo unaofuata unazidi kuwa na presha kubwa zaidi kwa Simba kwa hiki ambacho Young Africans wamekifanya, na mchezo wao unaofuata watacheza uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kumbuka walienda na ndege ya kukodi, baada ya mchezo ndege inawafuata wanarejea Dar. Wananchi katika mahesabu makali wanajiendesha kisasa, hawataki kuchosha wachezaji, wanatumia muda kidogo ili waweze kuweza kuwa na nguvu zaidi kwenye ulinzi.